Baadhi ya stori zinazo trend wiki hii ni kuhusu skandal kubwa kabisa na kutikisa mitandao ya kijamii inayomhusu waliokuwa wapenzi Harmonize na Kajala, ikimjumlisha mtoto wa Kajala aitwaye Paula. Ikiwa skandal hii ilikuwa na tena imewaka moto. Hii ni baada ya moto huo kuwashwa na Kajala akiwa Dubai na mwanaye, ambapo walikuwa wanakula bata la shoka, na ghafla wakiwa huko kukatokea timbwili baada ya mfanyabiashara maarufu Bongo ajulikanaye kama PSK kuposti picha ya Kajala akiwa Dubai kwenye hoteli moja wanapokaa Kajala na mwanaye na kumtag Kajala, jambo ambalo halikumfurahisha Kajala, na baadaye kukarushwa voice notes za Kajala mitandaoni akiongea vile alivyoghadhabishwa na jambo la PSK, na pia kabisa amemkana PSK kwamba hamjui hivyo na hana ukaribu naye.
Hebu acheni kuwapa kiki wapumbavu. Hivi mimi nikawe na huyo sijui piseki sijui kitu gani sijui ushuzi. Mwambieni aonyeshe picha ya chumbani kama yuko kwenye hiyo hoteli. Kumbe amenikera. Ndaga zamani huko kupiga picha nje. Mwambieni aweke picha ya chumbani au ya ndani. Ah, amenikwaza sana.
Basi timbwili hilo halikuishia hapo, kwani PSK naye alirudi na picha za Kajala akiwa ameketi kitandani mwa hoteli ya room yake na kumwandikia Kajala maneno haya, nitamnukuu. Anamwambia Kajala kwamba uwe na akiba ya maneno, kwa sijaona ya maana ya wewe kutuma voice note na kukanusha kitu unachokijua kina ukweli ndani yake. Je, unataka nimwage mpunga hadharani? Nikupe muda mfupi tu ukanushe voice note ulizosambaza Instagram, cause mimi sijawahi kutafuta kiki. Sijawahi kutafuta kiki kwa mtu wala sijawahi kumtafuta mtu yoyote, but njaa zenu ndizo zinazowafanya kuwa mnanitafuta. Na hizo voice note zitakuponza. Mimi nipo Dubai, Amran Hotel, ghorofa nambari 122, room number 1026. Sasa usitake kunitubua na kunidhalilisha Insta, ukaja kukosa hata hiyo ticket ya kukurudisha Tanzania. Anasema, anamuuliza Kajala, anamwambia Kajala kwamba basi wajuze na naye ni mtu gani huyu aliyekupiga picha hiyo niliyoposti kama sio mimi mwenyewe. Basi wadau wanadai kwamba bata hilo la Kajala na mwanaye huenda likawa lilifadhiliwa na PSK, halafu kufika huko wametubuana wenyewe kwa wenyewe. Manake PSK ametisha kwamba ana uwezo wa kucancel tiketi yake ya ndege ya Kajala ya kurudi Bongo. Basi inaonekana kama Kajala sijui mambo yanaendaje, maana story ni nyingi eh? Unaenda kula bata huko huko kunatokea timbwili, mnavurugana wenyewe kwa wenyewe, mnaposti ukiwa huko. Ah,